Name is John Dongo. Tunashukuru juu ya kukuja kutusaidia. Si tunaweza omba serikali itusaidie na wale wanaweza rudi shule warudi shule, wenye wanaweza rudi makosi wapatiwe makosi. Si tunaweza omba tu serikali tuangalie hata sisi ma street. Kuna watu wana familia ni waliwachwa ni wazazi wao, ndio watu tuko huku. Kuna wenye hata labda wako na wazazi wao lakini hawana uwezo. Si ile tu kitu tunaweza omba serikali ituangalilie mashule, watu wenye wanaweza enda, kuna watu wanaweza taka kusoma, kuna watu tena watu wengine wanaweza taka kwenda makosa. Kila kitu tu serikali tu ituangalilie, na tumeshukuru na Mungu aonekanie.
Kwa majina naitwa Monica Chacha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Peter Mbithe. Nakushukuru sana, tunashukuru kwa chakula, kwa Pampers. Naomba sana Mungu akulinde penye uko, utuweke kazi, si wamama tunateseka huku kwa street na rent, tunatupwa na tear gas. God akubless sana kwa ile kidogo umetuletea, ubarikiwe sana, chakula na Pampers na rent na nyumba tunataka, tunalala nje kwa varanda, tuna pala kukaa. Mungu akubless.
Thank you.
Kwa majina naitwa George Waweru. Enyewe ningesema ni asanti kwa kutukumbuka leo. Ningeshukuru sana. Ningeshukuru sana kwa kutuangalia tu siku ya leo. Na mimi ningeomba ombi. Tuko vijana wengi tu sana huku wamenyamazia hadi matalent. Tuokolee jo. Kila mtu, hakuna mwenye anaweza kosa talent. Hata kazi ikipatikana, kuna kila mtu kazi yenye anaweza. Patikana yenye itapatikana, tukipata hadi hiyo keja, tashukuru bana. Na nimebless.
Kwa majina naitwa Martha. Mimi nashukuru huyu msee ametusaidia bana Mbithe. Mi namshukuru sana kwa kuja kutuangalia na kutuangalia hali yetu venye watu wa streets tunaendelea juu tunapitia hard life. Unakuta ikifika time ingine kama usiku, si kila mtu hapa hivyo, kila mtu ako na mashida za kwake, si kila mtu ako capable. Unakuta time ingine usiku kwa streets tunagongwa na masanse, hakuna place ya kudoze, wengine wako na watoi. Unaona time kama hiyo mnapitia hard time. Wengine inabidi unaenda kuombaomba ndio upate food ya kukula. Saa zingine unakuta msee amekosa, si kila mtu anaweza kusaidia. Kila mtu anapitia tu hard time bana, mtusaidie tu. Hata kama ni mboka mnaweza ekea watu bana, mnatusaidia tu kama watu wa street juu pia sisi ni maGen Z na sisi ni wananchi pia sisi bana.
Nifunge chapter. Oza oza. Huku mtaa wananiita Gwash Fatso ama Kabda wa Monica. Mimi ni bado nakuwaga huku kwa street tu nikijaribu hustle. Mimi kitu ningetaka kuwa show, huku tunapitia challenges mingi sana. Tukianza na magava kutupiga, maandamano unacheki. Alafu bado kuna wasee huka bado wanadai ati kutusaidia kitu TikTok nini. Vitu unacheki vitu kama hizo, ama ngoma yako ukimchapia tu hivi. Vile nimesikia kuna wasee talented na wasee wanataka mboka. Ngoma yako tu ukimchapia hivi, akishaweka TikTok, mtu anakutoka tu na huko from nowhere anakuja anakuuliza, wewe si ndio unaitwa Kabuda? Eh, ni mimi. Na si tulitoa do utoke kwa street tunasikia uko kwa keja mahali fulani na hakuna kitu kama hiyo imehappen. So mimi ningeomba isikuwe tu ni hiyo design. Isikuwe tu ni hiyo design alafu huku kuna wamadhe wako na watoi. Na si hapa sisi peke yetu. Bezi ni mingi. Mabezi ni mingi, si ndio? Aya, mtu kama mimi unasikia Ruto huyu Kasongo alisema ID ni do. Si ndio? Mimi kama mimi niko na mtoi, niko na watoi wawili. Birth certificate nitatoa wapi do za kuwatolea birth certificate? ID nataka ID, si ndio? Na sina do ya kuwatoleshea, si ndio? Aya, mboka saa zingine unakuta hata saa hii mfano unirentie keja, si ndio? Umenipatia rent. Kwani utaishi kunilipia siku zote? Sasa nataka kazi plus rent nikae tu smart life yangu, si ndio? Mtu kama mimi si eti nafurahia kukaa huku na watoi wangu. Juu sasa unakuta mtoi anakuuliza baba ni nini, hata umwambie ni nini, anakuuliza ulipigwa. Uniambie mtoi wako akuuliza kama umechapwa.
Juu gavana kukuta mimi kama hii Friday Tuesday usiku nilivamiwa na mavijana na nikajua hao si ati ni kanjo na sio gava, juu wale watu ni tough sana man. Wako mtu 40 na kila mtu 40, kwa mtu 40 kila mtu anataka akuguze. Uniambie vita inakaaje? Mimi nilikatalia ndani ya tunnel pale Uhuru Park. Niliingia ndani ya tunnel nikakatalia huko. Wakarusha mawe nikakataa kutoka. Nilipigwa vita hata sasa mguu yangu sio poa bado. Mtusaidie man. Na si bezi sio moja, tuko wengi. Bezi ni mingi. Watu kuna wako na maumivu, wengine wamevunjwa miguu. Kama sasa tuko na Demadi yako Kenyatta alipigwa ridhe hii siku ya maandamano. Wa street. Mtoi wake nilimpeana kwa mokoro wake jana juu kuna mtu bado hutusaidia wa iAfrica. Sasa katoi kake kadogo kako huko. Juu mamake alimnyang'anya juu ya mavitu mavitu, sasa anaona hawezi kukaa na huyu mtoto poa. Kamuitisha mtoi sasa ako huko Kamango huko na sister yake. Wako transition. Mtusaidie lakini isikuwe ni hiyo vako ya kina Kadhimiti kina nani kutuweka TikTok hapo na kula do. Watu huku wanahitaji kusaidiwa.
Okay. Yeah, so nami naitwa Mbithe. Nilikuwa kwa bunge la mwananchi hapa town. Alafu after kutoka kwa bunge nikasema nikule dinner na nyinyi. Tukule chakula ya jioni mimi na nyinyi. Hii mji wa Nairobi imenipatia opportunity mzuri ya biashara. Nilipomaliza shule nilijaribu biashara Nairobi ilinikubali vizuri. Nikafanya biashara kwa hii mji. Na nimekuja kushare na wenzangu hapa. Manake kila time nakuja town naona wanateseka, inaniuma sana kama binadamu, like a mother. Naona watoto wadogo wanalala kwa streets kwa baridi. Naweza omba serikali ya Kenya ishughulikie hawa wa Kenya wenzetu wanaishi kwa streets na watoto wadogo. Watafutiwe mahali wakae, kama kuna mwenye amesoma, kuna wengine hapa wamesoma. Labda wengine wanataka kupelekwa kwa rehab, wengine wako na issues tofauti tofauti. Wasaidiwe na serikali, wasaidiwe wapate kazi, wale hawana IDs wapatiwe IDs, na watoto wapelekwe kwa children's home. Wachukuliwe wapelekwe kwa children's home, wenye hawana wazazi wakakae huko waangaliwe vizuri. So asanteni sana, nimekuja na zawadi yenu, nitashare ile kidogo niko nayo na nyinyi. Na muombee sana. Kama kuna maombi inaenda kwa Mwenyezi Mungu, ni maombi ya watu kama nyinyi, like my brother here. Mniombee sana mimi kama Gen Z mwenzenu, na wamama mniombee sana, na muombee sana His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka akakuwa president hii leo, nita make sure hii town, hii CBD hakuna chokora ama mtu unamuona ako homeless kwa hii town. Sawa sawa. So mfanye maombi sana tena sana. Pia nyinyi mna haki ya kupiga kura. So msaidiwe mpate IDs. Mimi nitajaribu vile naweza, lakini kila mtu anafaa kukuwa na ID ndio apige kura, ndio mkue hata nyinyi make decisions mwenye atashughulikia hali yenu. Sawa? Asanteni sana na wapenda. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Fungua, fungua. Chukua moja hapo.
Monica, sasa umeenda?
Chukua.
Sasa anaendea wengine wagani haki?
Simba. Kidogo kidogo itoshi. Haijai. Ndio kila mtu apate mama. Ndio kila mtu apate. Usisema yeye kwa hata. Ndo na kile. Sawa sawa. Hata mimi ni shika shika shika.
Ngojeni kwanza wengine wapate. Sasa una tena nyuma.
Ngojeni kwanza. Shika mtoto. Mtoto shika mtoto.
Acha ufala. Wewe wa Masaku yeba. Na kwa majina yake.
Kila mtu amepata.
Twende hapa hapa.
Okay. Kwa. Kila mtu anakula moja. Ndio kila mtu apate.
Nani huyo tena na smoke? Kuna mtu ako huko wanaangalia baba.
Wale kuna mtu ako huko.
Wanakuja hivyo, wakuja hapo hivyo. Ndio hiyo unapatiwa kaa chini.
Na hao wako huku. Oya. Na mwingine wako huku.
Mkate na toast.
Mtoto anatumia yogurt. Na huyu leta yogurt ingine. Leta yogurt.
Yogurt. Pato. Yogurt. Sawa.
Mnachagua nani? Mnachagua nani apeane keki?
Mimi.
Ah, nyinyi mtaniambia nyinyi.
Sisi.
Huyu.
Si watoto.
Ah, no.
Pea uma data tukae.
Haya, wacha tupe mali. Mali, wagawie vizuri.
Keki sio.
Kata keki sio ugali. Kata keki
sio ugali.
Kata kata.
Kata.
Kata kata.